Novemba 2022 na Disemba 2022 inasalia kuwa ni miezi ya kihistoria kwa Mwalimu Juma Mgunda, ambapo ndani ya miezi hiyo miwili amefanikiwa kuchukua tuzo ya kocha bora, kwa maana mwezi wa 11 na mwezi wa 12. Anakuwa ni kocha wa kwanza kuchukua tuzo hiyo back to back, kwa maana mara mbili mfululizo. Na hii imetokana na ubora wake binafsi na ubora wa timu yake, ambapo amekuwa na matokeo mazuri kwa mwezi wa 11 na kuwashawishi wataalamu wa bodi ya ligi kumpa tuzo hiyo kwa mwezi wa 11, lakini vivyo hivyo mwezi wa 12 akifanya vizuri na hatimaye kuchukua tena tuzo hiyo. Tuko naye Dubai tukiendelea na maandalizi mbalimbali ya kuitengeneza timu iendelee kuwa bora zaidi. Na hapa yuko zake Jim Pep Guardiola akitengeneza pumzi ya moto, akitengeneza boli tembee. Na hivi sasa ni mchanganyiko wa samba na boli tembee, unapata samba loketo. Pep Guardiola, bana, mambo vipi?
Naam. Kwanza awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu. Kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaendelea vizuri na maandalizi yetu huku. Lakini kubwa la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote.
Yep.
Tumesafiri salama, tumefika salama. Na alhamdulillah tumeanza mazoezi yetu salama, na chief coach mpya. Kwa kweli kwa ujumla wake tunaendelea vizuri sana.
Naona unapiga piga tizi hapo.
Kidogo kuweka mwili sawa, tusiende mbali na vijana.
Watu wakikuona wanakuona kama minyama fulani hivi ya kujiachia, kumbe vyaliomo yamo.
Mnyama fulani. Kwa sababu hata ukizeeka namna gani huwezi kusahau kuendesha baskeli.
Ndio.
Hiyo ndio desturi.
Na juzi ile Zanzibar ukawakumbusha watu kama wewe ni Juma Mgunda, ilipigwa long ball moja ukaiua wa.
Hiyo ni kwamba kama nilivyosema awali kwamba hata ukizeeka huwezi kusahau kuendesha baskeli, japo utaendesha kwa mwendo mdogo, lakini utakwenda.
Okay.
Ndio.
Yes, mwalimu, umemtaja hapo kwamba mambo yanakwenda vizuri na chief coach Robertinho. Kumekuwa na maneno kwamba Mgunda anafanya vizuri, kwa nini mmemletea kocha mwingine? Watu wanataka kufahamu umelipokeaje hili?
Labda niseme kitu kimoja. Mimi napenda sana kumwamini Mwenyezi Mungu kwa kila jambo.
Ndio.
Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba pamoja na kwamba tunakwenda vizuri, kwa hiyo nimeongezewa mtu mwingine, ni jambo jema, kwa sababu lengo na madhumuni ya Simba Sports Club ni kufanya vizuri katika mashindano ambayo mimi kwa namna moja au nyingine nimechangia kufika huko.
Ndio.
Kwa hiyo kuongeza nguvu, hakuna ziada mbaya.
Ndio.
Sasa hii inaonyesha jinsi gani watu au viongozi wa Simba au bodi ya Simba ilivyokuwa serious na jambo hili. Kwa hiyo mimi kama mimi, hata siku moja hutasikia Juma analalamika, lakini utasikia watu wanasema.
Ndio.
Lakini
Inawezekana haulalamiki lakini unaungua moyoni.
sasa unaonaje kama inaungua moyoni wakati mimi ndo naisema? Kwenye mpira jambo hili halikwepeki. Kubwa ni kwamba huyo ambaye ameletwa, huyo ambaye amekuja kusaidia na hii kazi hii, ana level gani katika football coaching?
Okay.
Kwa hiyo mwalimu yoyote mwenye kutaka kufanya vizuri, kutaka kuendelea kwenye taaluma ya walimu, unapopata mwalimu mwenye sifa kubwa, mwenye uwezo mkubwa, mwenye experience ya kutosha, basi kwa taaluma yetu ya walimu, basi mimi nakwambia pamoja kwamba namsaidia Robertinho, basi mimi niko shule pia. Kwa hiyo najua pia tutakavyoondoka na mimi nitakuwa nimeambulia aheri ya mrama kuliko kuzama.
Safi. Anakupa ushirikiano.
Wa kutosha sana.
Yes.
Na nashukuru kwamba toka amekuja amejaribu kuwa karibu nami, na najua kwa mwalimu yoyote ambaye anakuja kwenye timu lazima ajue misingi ya timu ikoje,
Anatambua
utamaduni ukoje, watu wanakwendaje. Nachoshukuru kwanza kikubwa kwake, ananitambua mimi kama mwalimu na ananiheshimu hivi.
Yep.
Hilo peke yake linaonyesha kwamba ni jinsi gani kwamba amekuwa ni mwalimu mwenye ufahamu kiasi gani.
Sawa, hongera kwa hilo. Tuje kwenye hili tuzo ambayo jana bodi ya ligi imetangaza kwamba wewe ndio kocha bora kwa mwezi wa 12.
Ndio. Naam.
Ni mara ya pili mfululizo unakuwa ni kocha wa kwanza kuchukua tuzo hiyo mara mbili mfululizo, wa 11, wa 12. Hili kwako nalizungumziaje mwalimu?
Kwanza jambo la faraja.
Ni jambo la faraja kwamba wako watu wanatambua kwamba unafanya nini, hilo ni kubwa. Kwa hiyo katika hili na mambo makubwa manne.
Ndio.
La kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwenye hili kwamba ameniwezesha kufanya kazi yetu au kazi yangu kwenye Simba Sports Club kwa ufanisi na watu wengine wakaona. Hiyo namba moja. La pili ni kuwashukuru sana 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 wachezaji wetu wa Simba, kwa sababu wao ndio walichukua kile ambacho tulikuwa tunaelekezana kwenye viwanja vya mazoezi na mwisho kwenda kuvionyesha na kuvifanyia kazi na kupata matokeo mazuri uwanjani.
Uwanjani.
Hao ni watu wangu wa pili kuwashukuru. Tatu ni kuwashukuru sana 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 technical bench yangu ambao kwa namna moja au nyingine walinisaidia mimi kufanya kazi yangu ikawa rahisi, ikafika mahali wachezaji wakapata kile wanachokipata na mwisho wakaenda kukionyesha, kwa sababu siku zote reflection ya kazi ya mwalimu inaonyeshwa na wachezaji.
Na wachezaji.
Kwa hiyo wachezaji nawashukuru sana, technical bench yangu nawashukuru sana. Na la nne na kubwa ni fans na wapenzi wetu wa Simba Sports Club.
Ndio.
Wao kwa namna moja au nyingine wamechangia sana haya mafanikio ambayo nimeyapata, kwa kuwa wao ndio walikuwa wachezaji wangu wa 12 na wao ndio walikuwa wako karibu na timu yetu pindi tunapocheza kokote tunakokwenda, ni mikoani, ni pale mjini Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa kweli na wao nawapa pongezi kubwa kwenye hili, kwa sababu wao walikuwa wako sambamba na wachezaji wale 11 ambao walikuwa kwenye field. Kwa hiyo katika mambo hayo manne, hayo ndio makubwa kwangu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, basi nawashukuru hawa wote ambao nimewazungumza.
Unadhani kwa nini ubora wako umeongezeka namna hiyo kiasi cha kuweza kupata tuzo hiyo mfululizo na inawezekana ukaendelea kushinda tena na tena kwa sababu ubora wako haumithiliki Tanzania hii?
Kama nilivyosema awali ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Alhamdulillah, kwa sababu yeye ndio ananipa nguvu, yeye ndio ananipa wepesi wa kufanya ile taaluma niliyokuwa nayo kuipeleka kwa wachezaji wangu, na pia Mwenyezi Mungu kuwapa nguvu na fahamu wachezaji wangu kutimiza yale ambayo tunaelekezana. Kwa hiyo tutaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwa karibu naye, lakini kubwa ninaamini kabisa huu umoja ambao upo na ambao nilipatiwa toka nimejiunga na Simba karibu ni miezi 4 iliyopita.
Yeah. Yep.
Kwa hiyo nikiri kabisa ule umoja, ukaribu wa wanasimba, ukaribu wa viongozi, ukaribu wa nani wachezaji, ukaribu na wale watu wote ambao wanaitakia mema Simba.
Yeah.
Nafikiri wao ndio wametufikisha hapa, si kwa nguvu zangu tu, lakini ni kwa nguvu zao wote pamoja na uwezo wa Mwenyezi Mungu kuweka baraka zake.
Ndio. Chama naye amechukua tuzo mwezi wa 12. Unalizungumziaje hili?
Mimi ukiniuliza hivyo kwamba ni kabisa ana deserve kupata vile. Katika kipindi hichi nilichokaa na timu, mchezaji siwezi kusema wachezaji wengine, katika mchezaji ambaye amekuwa ni chachu kwa wenzie kufanya vizuri, maana kuna chachu wengine kufanya vizuri, amesababisha mpaka wengine wengi kufanya vizuri, basi Chama ni mmoja wapo.
Yeah.
Ameplay part yake kubwa sana, amekuwa ni mchezaji kiongozi, ni mjomba.
Ya mjomba.
Mjomba wangu Chama ni mmoja wa wachezaji ambao kwa kweli kama toka awali nishahojiwa nikazungumza, senior players ambao niliwakuta kwa namna moja au nyingine ndio waliochagisha Simba yetu mpaka sasa hivi kufika mahali ilipofika. Walikuwa na mimi, wameniunga mkono kwa hali na mali na kujitoa. Kwa hiyo kwa Chama kupata mchezaji bora wa mwezi Disemba sishangai, kwa sababu amefanya kazi kubwa sana, especially katika hizi mechi 5 tulizocheza.
Yeah.
Tumecheza michezo mitano katika mwezi wa 12.
Yep.
Tulianza nyumbani Tanga,
Tulianzia Moshi, Tanga.
tukarudi hapa, tukaanza Moshi, tukaenda Tanga, tukarudi Dar es Salaam, tukaenda kanda ya Ziwa.
Yep.
Huko kote Chama ametoa mchango mkubwa sana. Kwa hiyo kwa mimi nampongeza kwenye hili.
Okay. Turudi kwenye kambi yetu hapa Dubai sasa. Mambo yakoje? Wanasimba angependa kufahamu kiufundi kambi hii, mambo yanaendaje mpaka hivi sasa?
Awali yote alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba toka tumekuja tumeanza vizuri, na kubwa zaidi hata wale ambao tumekuja nao kama walikuwa wanatoka kwenye majeruhi nao wameshaanza mazoezi vizuri, wanakwenda vizuri, na kwa kweli tunampa ushirikiano wa kutosha sana mwalimu wetu. Mwalimu Kwa kweli inaonekana kabisa kama tutakwenda vizuri, tutakwenda pamoja, tutazingatia yale ambayo mwalimu anayatoa. Naamini kabisa kambi yetu hii itakuwa na mafanikio na inshallah tutaendelea kufanya vizuri kwa sababu tulikuwa tunafanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo naamini kwa uwezo wa Mungu inshallah na haya mazoezi ambayo tunayafanya, nina hakika kabisa na utulivu ambao upo. Naamini kabisa kwa uwezo wa Allah inshallah tutaendelea kufanya vizuri.
Mwalimu, sisi tukushukuru na tukupongeze kwa kazi nzuri ambayo unaifanya Simba Sports.
Na mimi niwashukuru sana. Lakini kubwa wote kwa pamoja tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah.
Kwa sababu yeye ndio muweza wa kila jambo, yeye ndio anatuwezesha hivi. Lakini kwambia siku zote kufanya vizuri ni jambo lingine na kuendelea kufanya vizuri ni jambo lingine.
Jambo lingine.
Mniombee.
Tunakuombea.
Inshallah kwa uwezo wa Mungu basi heri itapatikana, na naamini kabisa kule tulikokusudia kufika kwa uwezo wa Mungu inshallah tutafika.
Tutafika. Kocha bora huwa anapewa zawadi ya shilingi milioni 1.
Naam.
Mbona tuione ukishapewaga?
Lakini labda nikwambie kitu kimoja, unajua kitu siku nyingine kule wa Makonde wanasema kama vile likumbi na hauli, siri ya jandoni huwa haitolewi. Lakini sasa kwa kuwa umeniuliza, lazima nikwambie kitu kimoja. Wale waheshimiwa waliniambia mwezi huu inshallah ndio nitapata.
Aha. Kwa hiyo unakula mbili.
Kwa hiyo kila mbili basi mniombee.
Tugombee tugawane.
Si ndio kuniombea ili heri ipatikane?
Aha. Aha.
Kwanza tuombeane.
Basi sina subiri mgao.
Basi heri itapatikana inshallah.
Inshallah.